Ikiwa tutaweza kuangalia mpango wa Inua Jamii ambao tutaweza kuzungumzia kwa kina zaidi katika siku ya leo. Kumbuka una fursa ya kuweza kuchangia mapema katika siku ya leo. Swali ni lile ambalo tutaweza kuliweka katika kiwambo cha runinga yako. Tumeweza kutayarishia swali uweze kusoma, alafu baadaye uweze kutuma ujumbe mfupi kwa 22422, uweze kutupigia simu na tutakuwa tunakupa nafasi ya kuweza kuuliza maswali kutoka kwa wale ambao wameweza kufaidika na wale ambao wameweza kufanikisha mpango na kuhakikisha kwamba una faida katika nchi yetu ya Kenya. Kwanza niweze kumkaribisha naibu mkurugenzi katika kitengo cha usaidizi kwa jamii ambaye ni Nicholas Mac'Botongore, kama sijakosea kuweza kulitaja hilo jina. Karibu sana Nicholas katika studio zetu, Nicholas Mac'Botongore. Na pia vile vile niweze kumleta ambaye ni mshirikisho katika kitengo cha maendeleo ya jamii kaunti ya Nairobi, Moses Mureithi. Karibu sana katika studio zetu. Alafu niko na mama yangu pale Esther Wamera ambaye ameweza kufaidika sana na mpango wa Inua Jamii, na karibu yake ni Isaac Mushoki Macharia ambaye pia vile vile namkaribisha katika studio hizi. Lakini kabla kuanza na waliofaidika, kuja kwako Nicholas, kwa mtu ambaye ndio mara ya kwanza anasikia Inua Jamii, Inua Jamii ni nini?
Asante sana Bwana Rashid. Inua Jamii ni mradi wa serikali ambao ilianzishwa kwa wakati tofauti tofauti kati ya mwaka wa 2004 hadi karibu mwaka wa 2010 hivi, na tuko na miradi mitatu ambayo inalenga wale maskini, mayatima na wale wenye wako na ulemavu katika nchi ya Kenya, ambapo tukiangalia kwa wale mradi wa mayatima ndio ulikuwa wa kwanza kuanzishwa, tulianzisha mwaka wa 2004, halafu ukafuatiliwa na ule wa wazee ambao ulianzishwa katika kipindi cha mwaka wa serikali wa 2006, I mean 2007 na 8, na baadaye tukaanza huo wa wale ambao ni wanaishi na ulemavu, yani persons with severe disabilities. Na katika Kenya mzima ni na furaha kutangaza kwamba tuko na zaidi ya 1,230,000 ambao wako katika hii miradi mitatu ambao kwa ujumla tunaita sasa Inua Jamii katika Kenya mzima.
Katika Kenya nzima kuna Inua Jamii, na nitakuja katika hilo swala, maana ndio swala ambalo watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali. Na ndugu yangu labda Felix utakuuliza ni kwamba Moses, kumradhi, Moses kuuliza ni kwamba Inua Jamii, kimtazamo wako, mradi huu, mpango huu umefaulu?
Mpango huu umefaulu, mradi wa Inua Jamii. Kama vile mwenzangu ameeleza, tumetoka mbali na tumekuwa tukifanya mabadiliko kila wakati. Kuna wakati ulianza watu walikuwa wanapelekewa yule mshirikishi ama yule ofisa wa social development ama children services, walikuwa wanachukua pesa kutoka kwa wale walikuwa wanaitwa district accountants, wanapelekea wale wamefinyika kule mashinani, walipa cash. Baadaye tukatoka hiyo awamu tukawa tunalipia kule post bank, posta. Pale yule beneficiary anaenda anaweka kidole ama sahihi, anapata hela zake. Baadaye tukatoka hapo tukawapeleka sasa kwa ile card payment, ile alikuwa anapewa kadi ya ATM na Kenya Commercial Bank ama Equity, anaenda anaweka card pale, analipwa, anachukua hela zake.
Anachukua hela yake.
Na pia tukatoka huo mzimu wakati tena tukaja sasa tumefika pale ambapo kila ambaye anafaidi na huu mradi amefunguliwa account katika ile bank ambayo nataka, na tuko na bank nne kwa saa hii. Tuko na Cooperative Bank, Equity Bank, tuko na Post Bank na Kenya Commercial Bank.
Anaweza anafunguliwa akaunti katika benki anayopenda yeye, ama mnamwambia akafungue akaunti katika benki?
Anayependa.
Kwa sababu kuna wengine ambao wako katika sehemu ambazo labda kiafya na nini pia kutembea inakuwa ni vigumu kwenda kufika kama kule. Je, mnawafungulia benki ni kwamba majukumu yale mnayasimamia nyinyi, ama ni wao wenyewe kwa usaidizi watu katika familia zao waende wakajifungulia akaunti katika benki hizo nne?
Vile tulifanya kuanzia mwezi wa 11 mwaka uliopita, tuliwahamasisha tukawaambia sasa tunataka kila ambaye anafaidi aweze kuamua Ile benki ambayo iko karibu na yeye. Kati ya hizo benki nne tumetaja, ile ambayo iko karibu na yeye anaweza ile itaweza kumhudumia vizuri, aende pale afungue account, ndio pesa zake sasa tuweze kuziweka kwa zile account. Kwa hivyo yule kama ni mzee anashauriana na jamii yake, wanaona ni benki gani ambayo inaweza kumsaidia vizuri.
Unasaidiwa kuweza kusaidiwa na mtakuweza kuwaleta Isaac na mwenzake Esther, lakini kabla ya kuweza kuwaleta Isaac ni kwamba hawa ni miongoni mwa wale ambao wameweza kufaidika, na kuna wazee wengi wanatizama hivi sasa Sema na Citizen. Kuna wale ambao wapo na wale ambao, kabla niwalete hawa walio hapa studioni, mnawajumuisha vipi ili nao wajione kwamba wako ndani ya mpango wenu wa jamii?
Wakati huu tunachoshughulikia kwanza ni wale ambao walikuwa kwa mradi tangu kuanzishwa mpaka sasa hivi. Hatuandikishi wapya.
Wapya
Wale wa zamani ambao walikuwa wanapokea hela tukitumia hizo mitindo ambayo amekuelezea ndio tunashughulikia. Hatujaanza kufikiria jinsi yes, lakini kuna mikakati tunawasiliana na hazina kuu tukiwaomba watusaidie hela.
Wengine
Watakapopata hela ya kutuongezea tutafungua ndio tuanze kuandikisha wengine ambao hawajaingia.
ambao
Lakini kwa wakati huu kile muhimu ambacho kimetuleta hapa kwa siku ya leo ni kuangazia sana kwa wale ambao wako kwa mradi, ambao lengo letu ni kwamba tumewatoa katika ile card based kuwaweka kwa hii payment by choice model, ambao tumesema hizi banki sasa tuko na hizo banki nne ambapo wameruhusiwa kufungua account kulingana na uamuzi wao wenyewe.
naam, Uamuzi wao wenyewe.
Yes.
Naam, nafikiri ni taarifa njema, maanake tulikuwa nishaanza kupata maoni watu wakiweza kuuliza mapema kwamba naweza kuingia vipi Rashidi na sisi wazee wetu wakaweza kufaidika. Ni kwamba wale ambao bado hawapo katika mpango wa Inua Jamii watasubiri kwanza, wakati ukifika wataweza kutangaziwa, lakini wanaoendelea na kufaidika hivi sasa ni wale ambao walikuwepo ule wakati ule wa nyuma. Na leo tumeweza kukuuliza swali kwamba je, mpango wa Inua Jamii, je, wazee walemavu wanafaidika na mpango wa Inua Jamii kule uliko? Je, wazee na walemavu wanafaidika na mpango wa Inua Jamii? Zungumza nasi kwa 22422, tupigie simu, utaweza kupokea simu kuweza kuzungumzia. Esther Wamera, kwa maanake sitakuweza kuuliza waembea ambao wanahusika, una furaha kwa kuanzishwa kwa mpango huu? Umeweza kufaidi mpango wa Inua Jamii?
Yes. I've been blessed by this project because before that I didn't have money to help myself when I wanted it. But then when this one came in, it comes in after two months, and it really boosts my income.
How much have you been receiving?
I've been receiving 2,000 per month, but when it comes now 2 months, then I have 4,000, which is just a good money for me at one time or the other.
Okay, so it's 2000 per month.
Yeah,
Unasema ikipita kwa mwezi kija miwili unapata 4,000. Lakini payment imekuwa ikifanyika kwa muda ambao una
4,000. Yeah, it comes after 2 months. Only that when they started this new project, it took them a long, long time. So we haven't been getting it since September last year.
Si September last year. Tutaweza kuuliza baada ya muda usiokuwa mrefu kwa nini pesa imeweza kuchelewa, lakini tukuje kwako mzee wangu Isaac.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wengi wazee wanaposema kwamba kuna vitu kama hivi, wao puzilia mbali kwamba hii ni uongo, itatufaidi sijui nini, serikali tuna mipango yao na nini. Wewe umeweza kupokea vipi mpango huu?
Naona mpango huu ni wa kweli na mpango mzuri, na wale walifanya hii mpango walipanga wakijua faida yake itakuwa namna gani, na sisi tumeipokea kwa sababu ukipata hiyo pesa utafanya kazi nzuri sana nazo. Na zamani ilikuwa huku anafikiria unaweza pata kitu, lakini wakati huu unafikiria mwisho wa mwezi nitapata kitu, hata nguvu utakuwa nayo ya mwili, kwa sababu una hiyo kitu unangojea. Kwa hivyo nikaona kama saa ile tulipata hii 12,000 ya miezi 6, tulikuwa tunafikiria tumepotea, lakini kumbe ilikuwa faida kwa sisi, kwa sababu tulipata pesa mingi. Hata mtu anaweza kwenda kukula kakuku, na zamani hakukula.
Naregeshea mwili shukrani.
Na rekebesha.
Mwili shukrani.
Kwa hivyo naona ni mzuri sana kwa hiyo mpango mzuri, na tukipata hiyo kitu, hata naweza kuambia wazee wangu wawe wakichunga hiyo pesa, wasiende kupeleka pahali isiyo ya kawaida, ndiye iwasaidie.
Na kuna wale watu Wasijistareheshe sana, waangalie kesho na kesho kutwa.
Yeah, ndiye iwasaidie.
Swali moja nataka kuuliza, kuna wazazi wengine na kuna wazee wengine ama kuna walemavu wengine, kuna mayatima wengine ambao labda baada ya kuja na uno mpango kwamba mtafute benki katika hizi benki hizi zilizo karibu na nyinyi ili muweze kufungua akaunti, kuna baadhi pia wanaona kwamba sasa itakuwa ni kazi ngumu. Wewe unaweza unalizungumziaje?
Ile kitu mimi naweza zungumzia, hiyo ni mpango mzuri, na ningeomba kwa sababu hata tuna saa ingine hata kama ni inaingia polio, serikali inaingiza watu huko bure kuwasaidia. Nikaona hata Mungu akisaidia wale wanashindwa na kwenda, kwa sababu tuko na maofisa kwa bank zetu, wanachukua mtu mmoja anaingia kwa kijiji hiyo, wanamsaidia pahali yuko, anafunguliwa account.
Unafunguliwa akaunti.
Kwa hivyo atakuwa ikimsaidia kwa sababu pesa haitakuwa ikipotea, kwa sababu itamfikia hata kwake nyumbani, hata akiwa mgonjwa.
Haitakuwa ikipotea. Sema kitu na ni swala zuri sana, nasema kwamba wapo mawakala tu katika hizo benki ambao wanatembea vijijini kuhakikisha kwamba wanaweza kuwasaidia.
Ndio.
Kabla niweze kuelekea Kajiado, nitakuuliza na swali kwa kila mmoja wenu. Mara ya mwisho watu kulipwa ilikuwa lini?
Ilikuwa mwezi wa 9 mwaka uliopita. Na kutoka hapo ndio sasa tukaona kwamba kuna pengine wengine ambao wanalipwa na pengine hawastahili, na tukaangalia ile rekodi yetu tukaona kuna watu ambao tunahitaji kuangalia mara nyingine, mara ya pili, tuone kama kweli wanafaa kuendelea kupata zile hela. Ndio sasa tukataka kujua kama ni wazee ambao tulichukua hiyo miaka ya 2007 8, je, bado wanaishi? Wanawekewa pesa kwa ile card lakini hawakuji kuchukua. Je, ni shida gani? Sasa tukaamua kuwafungulia bank account. Na jambo moja ambalo tulikuwa tunafanya ni kwamba tukikufungulia ile account tunataka kukuona wewe mzee, je, bado uko hai? Hata kama uko nyumbani na huwezi kutembea, sisi tunaenda pale kuhakikisha kwamba bado yule mzee tunaenda pale nyumbani, tunaenda na mawakala hao wa benki, tunawafungulia account, ndio baadaye tuweze kuwawekea pesa.
Nataka kwa hakikisho
Kama ni wale walemavu ni hivyo hivyo, tulikuwa wale wanaishi na ulemavu, tunaingia pale nyumbani tunaona, je, huyu mtu ni wa aina gani na bado yuko, na kama ni wale watoto yatima hivyo hivyo, ili tuweze kupatia pesa wale ambao wanastahili.
ulemavu wake ni wa aina gani mpaka mweze wanastahili kuweza kupewa pesa. Kwa hiyo unaweza sema kwamba hilo ndo lilisababisha pesa zikachelewa kwa takriban miezi 6, ndugu yangu
Ndio ilisababisha kuchelewa.
Yeah.
Mac'Botongore.
Yes, na vile mwenzangu amesema ndio, kuanzia tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka uliopita tulianza hilo zoezi la kuwahamisha kutoka kwa card kuwaingiza kwa account, na nina furaha kutangaza hapa leo kwamba kufikia sasa hivi wale ambao tunalipa kwa kipindi hiki ni watu 1,030,822 Kenya mzima. Na hawa watu wote, ile pesa ambayo serikali imetoa ambayo ilitolewa wiki moja unusu zilizopita ni shilingi bilioni 12.5 hivi ambayo inawafikia hawa watu wote milioni 1, na kila mmoja anapokea shilingi 12,000 ambayo vile mwenzangu amesema itakuwa ya saiko tatu. Saiko ile ya kwanza tunasema mwezi wa 9 na wa 10, wa 11 na wa 12 Januari na hii Februari sasa. Na tunaendelea tukimaliza hii kipindi sasa hivi cha kulipa, tutaenda tena kutafuta hela ya kulipa mwezi wa 3 na mwezi wa 4 ambayo tutalipa mwezi wa 5. Na ujumbe wangu kwa wale ambao hawajafungua account, wafungue account, waende kwa ofisi zetu za nyanjani kule kwa upande wa Children Services, upande wa Social Development, tuko na kitu tunaita token.
Naam.
Na pengine kwa wakati mwingine nitaonyesha hapa tuone kama tunaweza
Onyesha ili mzee aweze kujua na basi.
kuonyesha vile kinafanana. Hicho kichikaratasi kiko na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, kishaenda kule kwa ofisi yetu, ofisa wetu anapaki na kichikaratasi kimoja. Kinaonyesha kwamba ameshakupatia hiyo token. Ile beneficiary anaenda na Pisi mbili. Ile pisi mbili akichiamulia ile benki anaenda kufungua account.
Ataacha karatasi
Anaenda pale, akishafunguliwa account, kale kapisi kamoja kanabaki pale na yeye anarudi nyumbani na kamoja, na benki huwa imepiga muhuri kutoka huko nyuma ikionyesha kwamba wewe leo umefungua account na ni account yako ni namba fulani katika benki hii. Halafu hizo banks zinatutumia hiyo data kuja headquarters.
ili kuweza kujua mahali mtakapoelekeza pesa.
Sasa ndio tunajua kwa hawa 1,030,000 kwa mfano, tunajua ni wangapi wako kwa Kenya Commercial Bank, ni wangapi wako kwa Equity, ni wangapi wako kwa Post na ni wangapi wako kwa Cooperative. Ndio sasa tunapotuma ile pesa ikiingia kwa muhusika moja kwa moja.
Inaenda kwa mhusika. Bila shaka anatueleza, nitakuwa nazungumza kwa kirefu zaidi na Nicholas Mac'Botongore, maana kuna mtu anaweza kuuliza, ukiangalia pesa ambayo Wakenya ambao wanasaidika na Inua Jamii takriban milioni 1. Ukiangalia idadi ya Wakenya wazee ni wengi hata kushinda milioni 1. Je, mna kila sababu mkakae chini huko watu wakavue vue makoti na masuti kuweza kuelewana ni kwa nini idadi hii ni kidogo? Maana kuna wazee wengi wangependa kuweza kujumuishwa. Nitakuwa narudi kwako uweze kunieleza kama mna mipango ya kuhakikisha kwamba mnawajumuisha wengine wengi na muda huo wa kuweza kuwajumuisha ni lini ili wananchi waweze kusaidika. Lakini kwanza kabisa tuelekee katika maeneo ya Kajiado ambako dada yangu Nancy pia vile vile Kiringo ameweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wazee kuhusiana na swala hili hili la malipo chini ya mpango wa Inua Jamii.
Naam, tuko mjini Kajiado ambapo wazee hao wamejitokeza kutoka mashinani ili kuhudumiwa kupata pesa za Inua Jamii. Ni pesa inayosaidia wazee hao na watu ambao hawajiwezi na walemavu pia. Tukutane naye Flora ambaye atatueleza ile utaratibu ambayo wanaifuata ili wazee hao waweze kuhudumiwa. Karibu Flora, utueleze.
Katika hii programu ya Inua Jamii, tunaelewa ya kwamba Inua Jamii ni programu ambayo inashughulika sana na kuangalia masuala ya watu ambao wako na shida zaidi, kama vile wazee, watu ambao wanaishi na ulemavu na pia watoto mayatima. Katika kaunti ya Kajiado, pesa nyingi sana imewekwa huku na serikali ndio iweze kushughulikia hawa walengwa wetu, na tuko na takriban zaidi ya watu 9,000 ambao wananufaika na hii pesa ya Inua Jamii. Kuna watu ambao walifungua hizi account, tumesema hawakumbuki, lakini kuna wale ambao hawakuja kufungua account, hawakuchukua token kufungua account, kwa hivyo wao wamesahau na wanafikiri account walifungua. So wanakuja wanakuta hawana pesa. Kuna wale kwa sababu moja ama nyingine, jina ambalo liko katika kitambulisho sio lile liko katika program. Kwa hivyo unakuta labda kuna beneficiary ambaye kadi yake inasoma kitambulisho cha caregiver, tunaita IPRS mismatch, na kwa hivyo hao watu pia wanakosa pesa zao.
Watu ambao wana ulemavu hawajitokezi kwa wingi, huenda ni kwa sababu ya hali yao, na pia wale ambao wanawasaidia sio rahisi wawache peke yao, kwa maana ni mradi ambao unalenga hasa watu ambao wana severe disability. Kwa muda ambao tumezunguka, turn up ya walemavu ingali chini sana. Tunawasihi tu wazee wa mtaa, chiefs, sub chiefs na wanasiasa wawasaidie ili wawawezeshe wafike katika sehemu za kulipwa.
Mimi ni mmoja wa wale ambao wanapokea pesa ya Inua Jamii, na nimepokea hizi pesa kwa muda wa mwaka 7, na nimepata manufaa mengi katika hizi pesa kwa sababu imenifanya nifuge kuku ambao nimepata mayai na kuuza kuku, nafaidika sana kwa matumizi ya nyumbani.
Nakuja kwa mbali mbali sana kutoka Sultan Kima na Sulula mpaka huko mbali ya Machakos, laini ya Machakos mpaka hapa. Iko shida mingi sana kwa mimi. Na mimi hapana mtajiri. Iko na watoto wa shule, iko na watoto ya kula nyumbani, na mimi hakuna pesa.
Jinsi viongozi hao wametueleza kwamba Inua Jamii imesimamia masuala ya wazee, watoto yatima na pia walemavu, na kwamba walemavu wana shida kubwa sana, kwamba hawajitokezi kwa wingi, na kwamba kiongozi huyo amesii kwamba viongozi, machifu Na hata wazee wa mtaa wawasaidie walemavu hao kufikia vituo vya malipo.